Nilijua tu, nilijua wewe huwezi kubali kukaa Germany. Uachie nani nguo za Isili na Air Force One? Unajua wewe ndo the biggest beneficiary. Unajua wewe ukikaa Germany, Wasomali wote, Waislamu wote hawa ni Maoria wanarudi Somalia. Nilijua. So nikikuona uko concerned na mambo ya Kenya nafurahi. Nafurahi sana because hata mimi personally naweza sikia vibaya sana ukienda. Unajua naweza sikia KFC number 1 itafungwa. Kule tusichana wanatupelekanga KFC wataumia sana. So mimi nataka, wacha nikuambie Kimiguna Miguna. Come baby come. Nikiona uko concerned na mambo ya Kenya inanipatia raha sana. My brother, come, come, come back home. Watu wamekumiss already bana. Unajua ungekuwa umeconcentrate na career yako vizuri, ile Netflix show ingekuwa yako because mimi nakutambuaga wewe ni mtu mnoma. Kuimba hakuna mtu anakufikia. So come baby come.
Sasa wacheni niwaulize na si kwa ubaya. Nani alitengeneza hii kitu ya bad manners huku airport? Eh? Hizi ni bad manners hii hapa hii. Hawa wanyama wawili. Huyu mnyama anajaribu kupandia mwingine. Hii ni bad manners hii. Nani alitengeneza hii kitu ya bad manners? Hii ni bad manners. But hiyo si ni bad manners bro? Eh? Kweli si ndio? But hiyo si point yangu. Point yangu ni mnakumbuka enzi fulani wasichana wa KQ walikuanga wameiva. Manze ukiona utu tusichana tulikuwa tunafanya KQ, tulikuanga tupedeshe. Siku hizi sijui wanaandika wamama wa makuti, tutumbo, yani siku hizi wasichana wa KQ hata wajaiva hivyo. Unaona nimeona mwingine nikashanga kama anakaa barmaid wa makuti. Eh? But bado hiyo si point yangu. Point yangu ile ile nilikuwa nataka kuleta point. Huyu mtu ajui ni zebra crossing. Point yangu ile point. Nakwambia akina Moha walalo wamejaa huku airport. Gai. Eh? Ukikuja kuchukua mtu wamejaa, ukileta mtu wamejaa. Hmm? Nakwambia hao watu wakipatiwa chance ya kujenga huku, eh? Vile wanapenda ma buildings, unaona vile wamefanya South C. Nimefikiri kidogo niko Somali bana.
Lazima uchague side. It's either you are hot ama cold. Na kwa politics lazima uchague side pia. We ni wa UDA ama we ni wa Azimio. Ama musician sahi na ama influencer wanasema oh tax, tax, tax. Sa ile saa ya politics. Sa ile ama politician walikuwa wanatafuta kura. Wana preachigi oh let's preach peace, tukue na amani, lakini hawasemagi wako side gani, because mtu yote ni musician ama influencer lazima ako na following. Sa hiyo ndo wewe kama unajua mtu ni mbaya, kama unajua Azimio ni mbaya, wanafaa kusema oh usipigie Azimio. Kama unajua UDA ni mbaya, wanafaa kusema oh usipigie UDA. But saa elections, ma musicians wote na ma influencer wanakuanga oh let's just preach peace. Na wasemagi wako side gani? Unajua wananyamazaga, wanataka kuwa neutral, na huwezi kuwa neutral kwa hii maisha. Lazima uchukue side moja. It's either you are this side or this side. So saa hii wanyamaze, wasiongee mambo ya nini ya finance bill, wasiongee because hata saa ya elections hawasemagi side ile wako watu juu wanajuaga ni side gani huyu mtu ni mzuri ama mbaya. So saa hii hai make sense kusema oh finance bill itatumaliza. Finance bill wacha itumalize, wacha itumalize because watu walipiga kura. Ai, kama we ni hustler utasurvive. Because mlimpigia kura. Kama we ni hustler utasurvive. Lakini hiyo si point. Point yangu ni saa ya elections wakuwe wanasema wako side gani na waambie mafans wao pigieni huyu. Lakini saa ile wanafaa kuongea saa ya elections hawaongeangi, wanakuanga preach peace, preach peace. Even now, no, don't talk about finance bill. Let us semeni preach peace. Saa ile mnafaa kuongea ndo mnanyamazaga, alafu saa hii mnasema finance bill. Ai, si watu mulipigia hustler. Wacha finance bill ipite. Watu wa hustle. Inasemaga asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Sasa Wakenya wacha wafunzwe na ulimwengu. Finance bill ipite vizuri sana. Oh, I am so happy.
Hakuna mtu Kenya ajui producer anaitwa Sedo. Sedo amefanya mkajua msanii fulani Mkisii ako na rasta. Na huyu msanii Mkisii ako na rasta ametoa ngoma zake zote kwa online platform na mjui kwa nini. Unajua huyu Sedo alikuwa na produce ya huyu msanii mrasta Mkisii.
Ngoma ile kiubeste, anajua huyu msee ni wangu, mimi ndo nimemtoa mahits. Shida ilikuwa moja, ninawambianga huyu msanii Mkisii mmemoverate. Mnamuitanga goat na kumbe ni punda. He's a selfish man. I'll keep on telling you that. So kumbe huyu msanii Mkisii anaenda kufanya deal huko, anapatiwa 15 million, anakuja anaambia Cedo amepatiwa 1 million. Anaenda anafanya deal nyingine anapatiwa 20 million, anaambia Cedo amepatiwa 2 million. Cedo akafanya investigation. Akajua huyu msanii alikuwa anapata domob. So Cedo akaambia Mkisii, fanya hivi, nipatie haki yangu juu because bro, nimekutengenezea mabeats. Na mi kama si mimi ungejulikana. Ah, msanii selfish Mkisii punda ikasikia hivyo, ikaenda ikatoa ngoma over 20 songs kwa online platforms. Tell me if that is not selfishness. If it's not for Cedo hatungejua huyu msanii Mkisii. Nashindanga nikiwaambia you overrate that nigga so much. Sawa? Na shida ya huyo kijana iko moja, bangi na kusikia mwanamke sana. Ha? Wewe kama si Cedo, let us just be honest na tuongee ukweli, hatungekuwa tunajua huyo Mkisii. Eh? Sasa utoe over ngoma 20 because hautaki kushare na hizo do zote zingine wewe umekuwa ukikula. Nawaambianga huyu Mkisii ni mtu bloody. Nilisema kitu moja, siku ile Guardian Angel atatoa ngoma ya Ushebedu ndamwambia, but kama sauti ya ground, I am not rooting for Guardian Angel. I'm rooting for Gospel One Festival. Because one thing mnafaa kuunderstand, Gospel One Festival ni kitu itasaidia watu wengi, wasanii wengi. Unajua, si yani wewe mnafikiri kwa hiyo Gospel One Festival ni Guardian Angel ataperform peke yake ati ianze hadi ishe? No, wasanii wengi upcoming watapata platform. Hii kitu si ya Guardian Angel, ni yetu sisi wote. Niambieni kitu hata moja inaendelea sahii kwa hii town? Hakuna. Juu wale wasanii mnaangalia ni maselfish, hawataki kushare hiyo glory na watu wengine. So I want you guys to understand. Sasa ile mnasema nimelipwa, msiseme Guardian Angel. Guardian Angel siku ile atatoa ngoma ya Ushebedu nitamwambia I am rooting for Gospel One Festival because so many artists na watu wengi wata gain from that. Hatuna kitu festival yoyote ya msanii sahii inatendeka Kenya. So get that into your minds nyinyi wote. Siku ile Guardian Angel atatoa ngoma ya Ushebedu nitamwambia. Lakini Gospel One Festival si ya Guardian Angel, ni yetu sisi wote.
Unajua kuna watu wanasema Nyash alikuwanga mkubwa before hata meet Cedo. Nyash alikuwanga mkubwa 1965. Sawa, na vile alienda majuu Nyash alikuwa ameisha kabisa, which ninakuanga ngumu msanii kurudi tena akwe mkubwa alafu aende chini tena arudi hapo. Kumbukeni vile Nyash alienda majuu alikuwa ameisha, na vile alirudi Kenya alifanya kolabo ya kwanza na Nameless. Na hiyo ngoma iligonga nje mbaya. Nyash akapata connection na Kega, Kega akamfanyia track na hiyo track ilieka Nyash ikampatia tuseme kama ni nyumba ikamweka kwa ikampatia foundation like akajulikana. Lakini ule mtu amefanya Nyash akakuwa Nyash ni Cedo. Hata mseme nini, Cedo ndo amerudisha Nyash, Nyash akakuwa ule msee okay, watu bado wanataka kumsikia like ako na ngoma hit, like Cedo ndo ameweka hapo Nyash. But mimi swali yangu ni moja, if Nyash cannot even be loyal kwa Cedo, who do you think Nyash can be loyal to? Kama Cedo, Nyash anaweza toka Cedo. Sawa, sasa amemruka juu ya hizo vitu zote. Kama Nyash hawezi kuwa mloyal kwa Cedo, Nyash anaweza kuwa mloyal kwa nani?
Nimefurahi sana vile hiyo ngoma ya Nadia imetolewa. Nadia pale umefika saa hii na after kutoa Mali Safi, we bado Nadia, we ni mtu wa kukaa chini kutuimbia ngoma za party, ngoma za sherehe. Nilifikiri saa hii Nadia, na hiyo ndio shida tuko nayo na wasanii wa Kenya, hawataki kuchukua songwriting. Hiyo ngoma ya Nadia, alafu Alexis hawezi tengeneza mapiano Nadia, Alexis hawezi. We Nadia ukishaekewa tu du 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 unafikiri ni ya mapiano. Ndio maana hata hiyo ngoma imeleta swara mingi because hiyo ngoma ni ya it's just a low song for you. Nadia, wewe ni mtu after kutoa Mali Safi ungetafuta songwriter ama uandike ngoma kali. Alafu acha kuwork na Alexis. Alexis haiwezi kakupatia sound ingine different. Sound ya Alexis iko tu same, una sound monotonous. Hata ni vizuri umetolewa because vile ulishoot hiyo inaitwaje hiyo ulishoot hiyo inaitwaje ulikuwa unaita visual. Hiyo visual ungeachana tu nayo. That song, hiyo song ilikuwanga sijaisikia ngoma ya ufala kama hiyo. Hiyo ngoma yako ni ya ufala sana. Yaani it's a very bad song. Afadhali hata imetolewa. Nadia, kama huwezi tafuta songwriter, wacha kuimba. Alafu mapiano uwezani nayo. Alexis hajui nini. You guys need to learn how to work with different producers. Alexis hawezi. Hawezi. Achana na Alexis. Hiyo ngoma yako haiko inaweza bana. Hiyo ni ngoma ya ushebedu sana.
Ati Vince amefanya catalog. Sasa catalog ngoma gani?
Bang bang bing bang bang bing bang bang bing bang. Eh? Aku mjamaa hajai produce hata Khaligraph ngoma moja hit. Sasa catalog umefanya ngoma gani? Ngoma gani? Uko na haraka sana kijana. Kijana mdogo uko na haraka sana kwa hii production na umekuja town juzi na Nyamira Express. Eh? Ati catalog. Catalog ngoma gani bro uko nayo hit? Metro Boomin ako na catalog ya sijui mangoma hit ngapi? Eh, kuna maproducer wanafaa kufanya catalog lakini si wewe. Wewe tulia kwanza. Produce hit. Hakuna hit hata moja umeproduce like ile hit. Ngoma unaproduceanga Khaligraph zote ni za ushebedu. Eh? Aya, wewe ni one of the producers. Huyu jamaa anafuata kucancel. Is one of the producers anaproduce wasanii wale waezi. Sasa bali kuja studio kaka kuimbia hii ngoma ukasema hii ngoma ni hit, hii ngoma ni mbaya. Hii sasa ndo inakutoa. Hii itafanya hata tusahau ulikuwa na dema kona tishu kwa haga. My friend, ai, stop, stop, stop flying before you run. But hiyo si point. Point ni bro, wewe na Motif. Motif pia uproduce ya wasanii wa ushebedu, yani wale wanaharibu. Wewe ni one of the people wale mmeharibu mziki ya Kenya. Mnaharibu. Juu hata ngoma unaproduceanga Khaligraph haziwezagi. So ati mi nasikia catalog catalog. Nashangaa catalog ngoma gani huyo jamaa ako nao? E, gani ameproduce it? Eh? Ngoma gani? E, beats zake zinakuanga nje. Eh, we bana. Wewe nimekuambia wewe na Motif mnaharibu mziki ya Kenya. Nyinyi ndio mnaproduceanga wasanii wa ushebedu. Sasa hii ni ngoma gani anakuja? Hata wewe si producer wa kuheshimiwa. Mimi nashangaanga. Unajua siku hizi ndio maana Khaligraph ameenda chini juu ya kushinda na wewe because kama una produce wasanii kama hawa, Khaligraph anafaa kukaa mbali na wewe. Eh, wewe ni producer hata hujui msanii kama huyu anakuja studio unamwambia haujui kuproduce. Ushaona maproducer wa TZ vile wanajiheshimu, unaonaga wakiproducia wasanii wa ufedule fedule? Hapana, wanakuanga very straight and direct. Ah, wewe ni shebedu tu.